Leo ni siku ya kuwatambua na kuwasikiliza watu ambao wamewahi kukutana na kuanzisha mapenzi kupitia mitandao ya kijamii. Leo ni siku yao.
Unaongea na Rahimu hapa kutoka Tandika Azimio. Nakumbuka 2018 tulianza mahusiano na huyu mtu katika mtandao wa kijamii, tulikutana Facebook.
Yeah.
Tukaanza kuchati DM, tukatumiana namba. Yeye alikuwa yupo Tanga, mimi niko Dar es Salaam hapa.
Ehe.
Baada ya kuingia kwenye mahusiano akaniuliza kwamba una mke au hivi na hivi, nikamwambia hapana, mimi bado sijaoa. Mimi sijui wewe, akaniambia pia mimi sijaolewa. Kufika mwezi kama wa 11 hivi, yani tunaishia mwaka 2018, akapata ujauzito.
Yeah. Okay.
Tena akanishukuru sana kwamba na ujauzito hivi na vile nini. Basi akawa anaenda Tanga narudi, anaenda Tanga narudi, akija Dar es Salaam tuko wote, ila akienda Tanga mara nyingi huwa hatuko wote, hata ile mahusiano pia nakuwa hafifu.
Do.
Baada ya kuwa na kwenye mahusiano kimtindo wapo, alipokuja kujifungua sasa, yule mdada akaneka wazi kwamba yeye ana mume wake.
Yeah. Do.
Ameweka wazi kwamba yeye ana mume wake na alikuwa kwangu mimi kwa ajili ya kutafuta mtoto tu ili alinde ile ndoa yake, si kwa niaba ya mapenzi na mimi.
Da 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 da.
Nikamwambia sasa, kwa nini ukuniweka wazi toka mapema mpaka tu nishatayari umeshanipenda, nishakupenda. By the way alikuwa ananiwezesha kwa kweli, kwa sababu alikuwa kidogo ana pesa pesa fulani hivi.
Okay.
Na mimi nikajipa matumaini kwamba tayari kwamba tuna mimba, basi tuna mtoto, tutakuwa tuna maisha yetu mengine tofauti.
Ehe.
Basi kweli yule mdada bwana akawa na ameniweka wazi bwana, mimi na mume wangu, lakini mume wangu alikuwa anahitaji sana mtoto, nikawa sina njia nyingine ya kutafuta mtoto zaidi ya njia hiyo ambayo mimi niitumia kwako, na nashukuru Mungu kweli tumefanikiwa kupata mtoto, lakini nakuomba niambie kwamba kiasi gani cha pesa labda unahitaji nikupatie, usinipigie simu wala usinitumie message wala usiulize habari za mtoto, lakini kuanzia sasa hivi nilikuweka wazi kwamba mimi nina mtoto, ila nitapokuwa niko free basi nitakutafuta, lakini jua kwamba mimi na mume, usinitafute.
Yeah.
Ila nitapokuwa niko free mimi nitakutafuta.
Do.
Nikamwambia sawa, lakini hatuwezi kuongelea kwenye simu kwa sababu tayari mahusiano yetu yashakuwa yameota mizizi. Basi nakuomba siku yote kuja Dar es Salaam nitafute ili tuweze kuongea.
Mm.
Kweli hii 2020 nakumbuka alikuja tena akanieleza A to Z kweli, akanionyesha baadhi ya picha za harusi hivi na hivi, nikawa naumia, lakini ndio hivyo, hakuna jinsi. Mtoto namuona kweli ni kopi yangu kabisa. Akaniambia tu kwamba changamoto kubwa iliyomfanya mpaka awe na mahusiano na mimi ilikuwa kwamba shida yake kubwa ni mtoto, na ndoa yake ilikuwa ipo katika matatani sana ya mume wake, kwa sababu mtoto alikuwa hajapata mtoto, na kwa sababu ameingia kwenye Facebook ya kwangu labda kwenye kuchati, akatazama kweli mimi mwenyewe nilikuwa na mtoto kabla yeye kukutana na yeye, ile kutafiji mtoto ya.
Yeah.
Kwa hivyo labda mimi namposti posti mwanangu, akajua wazi moja kwa moja huyu ana mtoto, basi naweza kufanya chochote kwake. Na kweli kafanya hiko na tukapata mtoto. Alipokuja sasa 2020 juzi kati hapa, kweli akaingia mfukoni akanipa baadhi ya pesa, akaniambia kwamba hayo mahusiano naomba yavunjike, kwa hiyo mimi nitakuwa nakutafuta mimi tu, wewe usinitafute, unaona bana.
Mm.
Kwa hiyo nipo kwenye ndoa yangu, kwa hiyo nitapokuwa niko Tanga, please please please, naomba usio unanipigia simu wala kunipigia simu mpaka nikuanze mimi.
I see. Okay, kwa hiyo lakini nyinyi mnaendelea kukutana kimapenzi.
Kwa kuwa niko yes no, toka ajifungue mpaka sasa hivi si hatujawahi kukutana na kwa mapenzi hata mara moja, na ukimgusia hilo swala pia anakuwa mkali, yaani hahitaji kabisa, ananiambia subiri mpaka yeye atapokuwa anahitaji.
Na kiwango cha pesa ambacho walikupatia ni kiasi gani?
Sio kama pesa ni kidogo, lakini kwangu mimi ilikuwa ni nyingi, kwa sababu iliniwezesha hata kiasi fulani kufanya mahitaji mengine. Alinipa kama milioni 6 na 500,000 hivi au na 600,000, lakini ile 100,000 kesho amenipa.
Cash. Du.
Kesho amenipa. Kwa hiyo ameniambia kwamba nisiumie moyo, lakini atanitafuta. Lakini matafutaji yake mimi alikuwa ni hafifu sana sana sana, yaani hafifu yani.
I say. Kwa hiyo na wewe umeamua pia kuachia tu, yani kwamba umekubali yaishe.
Yes. Niliombaga ushauri kwa ndugu yangu mmoja,
Mm.
alinipa ushauri kwamba labda nipeleke kesi sehemu fulani, lakini baadaye nikaja nikaona hili swala sio la mimi kupeleka kesi, itakuwa tayari najipeleka mwenyewe kujifunga, kwa sababu nilikuwa ni mke wa mtu, alafu nipeleke kesi kwa mtu wa mtu kwamba kudai mtoto ni wa kwangu, kwa sababu yeye tu alinificha.
Yeah.
Nikaona hichi kitu kwa kweli itakuwa ni kigumu sana, sijui mumewe ikoje, sijui ipo katika nini, kwa sababu sijui fikra gani ambacho atapojua kitu kama hiki hapo, kwa sababu tayari mume wake anafurahi kwamba mke wake amezaa mtoto na anajua amezaa na yeye.
Yeah.
Alafu mwisho wa siku leo hii mimi nianze kutoka kwenda kufuata sheria kwamba nadai mtoto, Kwa sababu nishaikuwa wazi, nikaona nikupotezea. Alafu yeye mwenyewe pia ananijali, siku mbili tatu akiamua kupiga simu anapiga, asipoamua ndo kama hivyo anauchuna. Kama sasa hivi mwezi karibia wa pili ukakausha. Basi maisha yetu ndio yako hivyo, lakini kusema kweli hicho kitu cha mitandao ya kijamii nishawahi kupatikana na kitu kama hicho hapo.
Da, bwana pole sana Rahim. Kwa hiyo mtoto hujawahi kuongea naye wala hujawahi kumuona?
Mtoto nimemuona,
Alikuja naye da.
ya alikuja naye da, alichoniambia tu kwamba siruhusi kumpiga picha na wala kupiga picha naye. Na kwa sababu mimi kwake tukikaa yeye anakuwa na sauti kuliko mimi, kwa sababu labda wadhifa wake au ya pesa zake ambazo alikuwa nazo waganatii kila kitu, kwa sababu toka mahusiano yetu yanavyoanza yeye ndiye alikuwa the best wa kuongea kuliko mimi.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa ananiamulia.
Wewe unafanya kazi gani Rahim?
Mfanya biashara na duka la vyakula tu dogo dogo tu hivi, mjasiriamali. Baada ya yeye sasa kuniwezesha kiasi cha pesa kile, nikaongeza mtaji na pia nikanunua na pikipiki.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi napiga biashara zote mbili, huku napiga bodaboda, huku pia naendelea na kiduka changu, maisha yanaendelea.
Da. Bwana Rahim, mimi nakushukuru sana kwa kushare na kukubali kushare na sisi story yako kwenye Countdown ya Amplifier.
Asante sana Millard Ayo, ni mara yangu ya kwanza kuongea na wewe na mara yangu ya kwanza kwa 2020 kuongea na mtu maarufu duniani.
Bana nashukuru sana ndugu yangu. Uko Tandika au sio?
Ya, niko maeneo ya Tandika hapa Azimio.
Sawa Rahim, asante sana bwana.
Asante, asante, barikiwe sana.
Nawe pia asante sana. Yeah, hello hello, mimi naitwa Millard Ayo na hii ni Amplifier ya Clouds FM. Naongea na nani?
Naongea na Kendi, nipo Mwanza
Alright, Mwanza sehemu gani?
karibu na airport Ilemela.
Okay, Kendi kutokea Mwanza Airport Ilemela, maeneo ya Ilemela. Ulishawahi kukutana na mtu kwenye mitandao ya kijamii mkapendana mkawa wapenzi?
Yeah.
Ehe, niambie ikawaje? Ilikuwaje? Ilianzaje?
Siku hiyo niliingia live Instagram, akawa ameangalia, akani DM.
Ehe.
Alivyoni DM akaomba tuonane. Kweli tukaonana, kipindi hicho nilikuwa Dar. Tulivyoonana ndo tukaanzisha urafiki. Akaniomba ni kwake kukaa naye, lakini mwisho wa siku akaja kuniletea habari ambazo sizielewi.
Alikomba uende kukaa naye kwake.
Yeah.
Okay, wewe ulikuwa unasoma unafanya nini?
Na huo nilikuwa nafanya tu biashara zangu ndogo ndogo.
Okay, ulikubali kwenda kukaa kwake?
Yeah, nimekaa kwake kama wiki 2.
Maeneo gani?
Wanapaita Changanyikeni.
Ehe, ulikubali tu kwenda kukaa kwa mtu ambaye mmekutana naye kwenye mitandao, mlikuwa mjajuana kihivyo, lakini uko
Aliniaminisha kama ananipenda kweli, lakini mwisho wa siku akaja kuniletea habari, sijui alikuwa na girlfriend wake, wamekaa miaka 21, alafu ni mjamzito, kwa hiyo hawezi kuendelea na mimi tena.
miaka 21. Na hizo habari alikuletea baada ya muda gani kukaa pamoja?
Ni wiki 2 hizo.
Do. Au kuhisi kama amekuchoka pengine ndio maana amekuletea hizo habari?
I don't know for real.
Yeye alikuwa anafanya kazi au anasoma?
Oh, sijui kazi anayoifanya, ila alikuwa ananiambia tu anafanya kazi.
Mhm. Kwa hiyo alikuwa anaondoka nyumbani asubuhi anakuacha.
Alikuwa hayupo kabisa, alikuwa anakaa kwao.
Yeye alikuwa
Alikuwa anakuja mara moja tu kuniona, basi anaondoka.
Do. E bwana, na kwao ulishawahi kufika?
No.
Da. Mnaendelea kuwasiliana mpaka sasa hivi?
Hapana, siwezi kumtafuta maana kaniumiza sana.
Pole sana.
Asante.
Do, bwana, story yako ulimwamini haraka lakini
Unajua tena dada, tunapojuaga kupenda unajiaminisha umependwa kweli na unapenda.
na kwenye kukuaminisha alikuonesha pesa, mali ama nini?
No, sio pesa. Mimi nilikuwa sihitaji pesa zake, nilimpenda tu.
Pole sana Kendi kutokea Ilemela Mwanza. Asante pia kwa kushiriki kwenye Countdown ya Amplifier.
Aya, asante.